Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka kuhusiana na sakata la Tundu Antipas Lissu, namna ambavyo limezidi kuweza kushika sura na kuibua mapya kadri siku ambavyo zimekuwa zikizidi kwenda, na kila mmoja amekuwa akimzungumzia Lissu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa 36 Tragisms ni andiko ndani ya kitabu cha QI, Book of QI, au kwa Kichina hutamkwa Qishu, ambacho maudhui yake ni historia ya tawala za ukoo wa China. Qishu ni cha kusini ya China, hivyo kinapoandikwa kitabu cha historia kaskazini mwa China, Northern Q, ni Kishu. Sura ya kwanza, somo ni ushindi wa mbinu chafu, yani sehemu ya tatu katika sura hiyo imefundishwa kuua kwa upanga na kuazima. Naam, matamshi ya Lissu yanaiweka CHADEMA njia panda. Lissu amekuwa mshereheshaji wa mashambulizi dhidi ya CHADEMA yanayorushwa na kiongozi wenzao wa zamani Peter Msigwa. Tafsiri: upanga wa kuazima ni hali ya ushawishi, nguvu nyingine kubwa imkabili adui anayemkusudia ili kumdhoofisha, au ndani ya adui yako unampa mtu unamtengeneza ili aasi na kugeuka msaliti. Mwisho ndani ya adui yako kunakuwa na mvurugano wa ndani kwa ndani ambao unamdhoofisha kwa maslahi yao. Ndani ya CHADEMA, Lissu inawezekana amedhamiria au anatenda pasipo kujua. Hata hivyo, jinsi anavyotokoteza na kutaka chama chake kitoe ufafanuzi wa tuhuma ambazo Msigwa anazitoa, wakati huo akikiri kwamba ameumizwa. Msigwa kuhamia CCM ni dhahiri inajenga picha ambayo sio nzuri. Mei 24, Msigwa akiwa bado yupo CHADEMA, Lissu alikwenda Iringa akashusha tuhuma nzito. Lissu alisema kuna fedha nyingi zilitembea kwenye uchaguzi, alidai fedha zilitoka CCM. Aliyesema hayo kwenye mkutano ambao uliandaliwa na Msigwa ambaye wakati huo alikuwa mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya Nyasa. Sasa watu wakaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko. Mwingine anasema kwamba kuna ile mbinu ya kutengeneza doubt kwa mtu ambaye anamuogopa, kufanya jamii iwe na wasiwasi na naye ili kumdhoofisha na kuleta doubt kwa jamii na watu ambao wanamwamini. Hii wana Cuba inaitwaje tena? Always karibu tuweze kuhakikisha basi tunampoteza mapema. Mwingine anasema mnatupoteza sisi huko saizi hatupo kupigeni habari mpya nahusu ubakaji na ulawiti. Kesi zinaendelea mahakamani, mbona hivyo? Mwingine anasema Lissu anaweza akawa na tabia mbalimbali, lakini usaliti hiyo moja wapo. Mimi anafundisha kuwa tuwe jasiri kama vyama vya siasa kusemezana wazi juu ya ufisadi ambao upo kwenye vyama vyote. Kwetu CCM huwa tunaambizana ukweli kwa kuwa tunajua palipo na wengi pana mengi. Kuna baadhi yetu ni watoa rushwa na wapokea rushwa, ndio maana viongozi wetu wa chama na serikali huwa wanakemea jambo hilo hadharani. Mwingine anasema Lissu ni mtu ambaye anahitaji kuweza kuonekana kwa karibu. Mwingine anasema nimelipenda andiko hili, andiko akili kubwa sana kijasusi. Mwingine anasema ninyi mwananchi siye mwananchi, hatudanganyani hivyo. Mwingine anasema kumekucha sasa, siasa zetu nchi hii imeweza kuwa ni channel ya vichekesho. Mwingine anasema mbona habari za Wamasai hamzi weki hapa. Mwingine anasema mchambuzi ameeleweka uzuri, haya tupe habari za ndugu zetu wa Masai na binti mbakaji. Mwingine akasema kwamba hapa inahitajika akili kubwa, muelewe, ukikurupuka utamuona msaliti. Mwingine anasema kwamba mwandishi wa Mwananchi awe na uelewa juu anachokifanya licha ya Lissu ambavyo amekuwa akifanya. Mwingine anasema Lissu akitaka na yeye asepe, tunapoelekea hatutahitaji tena kiongozi kutuongoza, ila sisi kama vijana tunajiongoza katika kutatua changamoto zetu. Mwingine anasema kwani Msukuma si alishasema kuwa CCM inampa hela Msigwa, na Msigwa hakuwahi hata kusubutu walau kuthibitisha kupinga kauli yake. Mwingine anasema mara nyingi Lissu huwa anatafakari, niseme kwa wakati huu ana kawaida kutoa neno lolote haya mahali pasipostahiki.
Mwingine anasema kweli kabisa, tangu nianze kuona kile ambacho kimekuwa kikiendelea, basi hii imekuwa ni tafsiri. Mwingine anasema sema mwandishi umejitahidi kutumia kwete za Kichina. Mwingine anasema panga la kuazima Lissu ahamie CCM au waziri mkuu. Mwingine anasema huu ni uchochezi. Mwingine akasema huu Lissu anaenda CCM muda si mrefu, kama haendi CCM basi hata iache CHADEMA muda si mrefu. Mwingine anasema kinachowauma hawa kina Lissu katolewa mpaka maisha yake, bati wengine wanafanya kama taasisi ya kujiingizia pesa. Mwingine anasema hizi story zina muda sana, kwa nini wananchi wanapenda kuposti kila wakati au content zimeisha? Mwingine anasema Lissu kama Mayele ndani ya Yanga, Mayele akili amenielewa, full stop. Mwingine anasema sasa Lissu ndo panga la kukodi au Mamelodi wameshapata. Anasema Lissu na Msigwa wanakabia kwa juu. Mwingine anasema no matter what, wananchi ambao wanatamani kusema lakini wanahofia dhamana juu yao, wanahofia kupotezwa, wanahofia kutenguliwa, kupoteza ajira au biashara zao, daima wataendelea kuikumbatia CHADEMA kama sehemu ya kuiadhibu au kuikosoa serikali yao ili mambo yaende vyema kwa upande wao. Mwingine anasema nimekuelewa Lissu kwa kauli yake. Alipo kwa kuwa Iringa aliongea vile kuwakemea viongozi wanaofanya vile, alikuwa anawafahamu, ila kwa wakati ule hakutaka kuwataja hadharani, aliacha tu, ila aliwaambia kwamba hilo jambo la rushwa analifahamu. Ndio maana Msigwa alivyoona kapigwa chini akaondoka CHADEMA, ijapokuwa kulikuwa na sintofahamu hapa katikati. Mwingine anasema Lissu ni CCM. Mwingine anasema Lissu ni reactics sana, ambayo kwenye siasa sio mtaji, ila kwenye uongozi ni mtaji, maana hufaidisha jamii yoyote. Kuwa mkweli na mheshimu zaidi mtu huyu, ingawa ukweli tabia yake kubwa inaumiza. Mwingine anasema mimi pia nina mashaka sana na kauli zake za hivi karibuni, kuna kitu hakipo sawa. Mwingine anasema kumekucha sasa huko CHADEMA, kila mmoja atakuwa anazungumza kuhusiana na ubaya ambao umekuwa ukiendelea CHADEMA na baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakiendelea kutenda mambo ya hovyo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Mtu mwingine anasema kwamba kwa nini kila mara mmekuwa mkikizungumza CCM, hamna ajenda ya kuweza kuzungumza. Mtu mwingine anasema kwamba ninachokiona hapa ni kuna utata ambao umekuwa ukiendelea hapa. Hapa kuna wivu wa madaraka. Mwingine anasema kwamba ninachokiamini mimi ni kwamba Lissu ataendelea kubaki Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, hataenda sehemu yoyote ile kama ambavyo amekuwa akisema. Sasa hayo yamekuwa ni maoni ya kila mmoja, namna ambavyo amekuwa akishangazwa na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea huko mitandaoni kuhusiana na kauli za Lissu ambazo zimekuwa zikiendelea kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii, huku walio wengi wakiamini kwamba Lissu anaenda moja kwa moja CCM. Mimi na wewe tunayo masikio na macho pia kutazama nini ambacho kitatokea huko mbeleni, lakini pia tusubiri kuona uamuzi wa Lissu ni upi. Je, ataendelea kusalia licha ya kwamba ameweza kutangaza kwamba atagombea urais mwaka 2025 kwa kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.